E bana, inakuwaje? Mambo vipi? Hii hapa ni East Africa TV ambayo unaitazama. Collab ya leo ni ya Shineda pamoja na DJ Ally B, Professor Mjomba Asumani.
Oza oza oza.
Ni aje mzee?
Ama noma mwanangu fresh kama dawa baba.
Ka ujiintroduce kwa ile mizuka yako na vibe yako ukiwa kwenye gari au ukiwa kwenye show ambapo unafanya. Watu wengi wamekuzoea hivyo, akishajua sauti hiyo najua kabisa huyu ni Professor DJ Ally B.
Nasemaje? Nasemaje? Maneno kidogo, pesa nyingi. Kula nyama, nyamaza, tulia, hebu angalia mchongo. Leo kuna madini ya kutosha hapa. Asumani.
Miluzi kidogo.
Alafu unajua mdogo wangu mwezi wa Ramadhani huu. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, it's Friday. It's Friday. Nasemaje? Ijumaa imefika wewe. Leo ni virusi mwanzo mwisho. Nasemaje? Hakuna cha Januari, hakuna cha ada, acha visingizio. Ijumaa imefika, muda wa kumwagilia moyo umefika wewe.
Nimeona kuna moja umepiga miluzi mpaka sauti imekauka hivi. Unafunga fresh lakini.
Namshukuru Mungu, Allahu Karima ananijalia kweli. Nilikuwa na vidonda vya tumbo mimi hapa vimepeleka sana. Lakini sasa hivi alhamdulillah.
Ngapi leo?
Leo ni cha 11.
Umenyosha zote.
Kabisa namshukuru Mungu. Thank you so much my nigga.
DJ Ally B tukimuona kwenye Instagram na maisha yake mengine lifestyle, ni mshikaji ambaye anapenda sana bata. Anaonekana anapenda sana bata. Vijana ambavyo sometimes unaona kila sana bata, kuna kesho na kesho kutwa nawaza sana. Kwako wewe iko vipi maisha ya kula bata zaidi?
Ile mimi hapa naweza kuiweka, sijai dedicate sana kula bata, lakini I spoil your soul. You should feed your soul, kitu kinachohitajika kwa sababu wewe ndo muhusika halisi wa mwili wako. So kama wewe ndo muhusika halisi wa mwili wako, ni vizuri zaidi ukao prioritize mwili wako kwanza, alafu kingine ndo kikafuata. Kwa hiyo ukisha utibu mwili sometimes kuna vile vitu ambavyo ni unnecessary, so lazima. Lakini kuupa bata mwili ni muhimu sana, kwa sababu wewe ukifa ndo wewe ndo umekufa, afu umeacha mabunda. Wewe utakuwa ni ufoo. Inabidi mabunda unayoacha yaendane na bata ambayo unakula. That is my principle. Kwa hiyo mimi hapo huwa najihudumia sana. Nakula pipi sana, lakini watoto bajeti yao ipo. Waishi vizuri, walale vizuri. Yaani kuna vile vitu ambavyo ni muhimu katika ukuaji kama baba. Lazima hivyo vitu vyote vikamilike ndio baba atalifuata. Yeah, my nigga.
Kuna siku tulikuwa zetu Moshi Kilimanjaro, wasanii wakaimba sana pale kufanya show, lakini vibe ilikuwa ndogo. Mzee wa kazi ukapanda, ukaambia njoeni mbele, umati ukaitika, crowd yote ikaja kwako. Nikawaza DJ Ally B sasa hivi ana ushawishi kuliko wasanii, na sometimes akiposti schedule yake ya kufanya show unakuta usiku mmoja na show tatu, sehemu tatu tofauti tofauti labda na msanii. Unahisi umewateka wapi wasanii, unawazidi kuwapiga bao kiasi kwamba unapata deals nyingi kuliko hata wasanii?
Actually kitu ambacho nimewazidi, nikisema hivi haisound vizuri, lakini kitu ambacho mimi nimejiongeza kwenye hii industry yetu, nimeongeza kwamba as a DJ you have to be like an performer, an artist, a singer, a dancer at the same time. Na ikiwezekana hata unapiga madrama nini manini. Cha muhimu ni kujiongeza, alafu kuwa na vibe, alafu fanya kile kitu kwa mapenzi, kipende, alafu fikiria kila siku kujiongeza, yani kuongeza uwezo kwenye kile kitu chako ili watu wasikizoe na kiendelee kuvutia zaidi. Ni lazima kila mmoja wetu aangalie show yake iliyopita, alafu aicompare na hiyo ambayo iliyopita before hiyo, ili uweze kuona mapungufu yako ni wapi pa kuongezea ili show iwe kali. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nakifanya sana, nafanya sana mazoezi, najiongeza kila siku kwenye show, huwa na review show zangu zilizopita ili inayofuata nifanye vipi vizuri. Yeah.
Mzee, niliona pia umechukua mkopo wa uliotolewa na Wizara ya Sanaa, nikasema huyu pia ana chuo chake cha kufundisha ma DJ. Kwa kile kipato ambacho umekipata imetosha au ulihitaji zaidi ya pale?
Actually nilihitaji zaidi ya pale, lakini kwa namna moja ama nyingine, kwanza kabisa naomba nishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mama miaka hii miwili ameipiga mingi sana, na ameipiga kwa sababu ameangalia nyanja zote ambazo vijana wanahitaji misaada na ameweza kutuwezesha. Kiukweli hapa mama, popote pale ulipo, Asumani, nasemaje? Nasemaje? Miaka miwili umeipiga mingi sana.
Na kiukweli kwa upande wangu ile Bunda alikufikia yale malengo ambayo alikuwa anataka, lakini kwa namna moja ama nyingine sasa hivi vijana wangu pale Simba Scratch wanaenjoy kwa sababu equipment nimeweza kuziongeza 80%. Kwa hiyo yani kwa upande wangu sio mbaya.
Una vijana wangapi pale Simba?
Sasa hivi nisiwezi kusema uongo, wanafika 50 na
50. Wote wana dreams za kuwa DJ kama wewe.
kabina wako tayari, yani hao 50 tayari kuna ma DJ wako wanafanya kazi na bado wanaendelea kufanya mazoezi pale, na wako ambao tayari nishawatafutia ajira wako pale. Kwa hiyo mwisho wa siku, yani mimi vijana wangu ambao wakishasoma pale huwa nataka kuwa hold ili niweze kuwasaidia. Yani so mtu anatoka tu from nowhere afu amemaliza kusoma anachimba. Hichi sio chuo kama UD sijui wapi huko, no. Hii ni UDJ. Mimi nataka kutoa ajira, yani madogo waende mtaani wakaishi maisha ya ukweli. Kwa hiyo mimi nakuhold mpaka nikutafutie mchongo, umepata mchongo unachimbua. Na bado pia ukiwa na mchongo sehemu unakuja kupiga tizi Simba Scratch. Yeah.
Na kujiunga pale taratibu zake ziko vipi? Kuanzia ada yake, unafundisha kwa muda gani na huo mchongo upata vipi?
Sasa kwanza kabisa chuo changu kipo pale Makumbusho, Mwanga Tower pale floor ya 3. Na pia jinsi ya kujiunga pale kuna fomu ambayo ni shilingi 20,000 ambayo fomu ukijaza ndio kila kitu kipo kwenye fomu, lakini ada yetu sasa hivi ni milioni, ambayo hiyo milioni ni miezi 5 na kila mwezi mwanafunzi analipa 200,000. Na hiyo ina include pia pamoja na certificate kwenye hiyo hiyo milioni. Na kuna short course ambayo miezi 3 ambayo ni 600,000. Na pia tuna yale mafunzo ya jioni kwa wale wana ambao wanafanya kazi wanapiga mishe zao, na pale masomo ya jioni hapo ambao tunaanzia saa 12 mpaka saa 4 saa 3 usiku. Kwa hiyo yani tunachokitaka sisi hapa na tunachokiprovide sisi, tunahakikisha yule mtu ambaye hata kama yuko busy ambaye hawezi kuja pale Simba Scratch, tuna uwezo wa kwenda kumfundishia nyumbani kwake. Kabisa tajiri, yani huko home tunakufundisha home na madogo ni fresh yani. Na fee yetu ya nyumbani inazidi kidogo, lakini ukija Simba Scratch pale kila mwezi unakuwa unalipia 200,000, na unaweza kulipa kwa awamu. Unaweza kulipa 200,000 kila mwezi au unaweza kulipa miezi 3 afu kamalizia hiyo miwili. Yani inategemea na mfuko wako. Yeah.
DJ Ally B hatamani kuwa DJ wa msanii, maana tunaona baadhi ya wasanii wakubwa na wasanii wengine wana ma DJ wao kabisa. Wewe umeshaenda mjini, tunakufahamu, vibe lako lipo, uwezo wako mkubwa upo. Hauhitaji kuwa na msanii au msanii kwa ajili wewe kama DJ wake.
Mimi hapa level nishapita tajiri kwa sababu nahisi kasi labda mabunda. Unajua mimi dau langu kidogo ni kubwa. Hasa kwa wasanii wangu hawa wanangu nikiwa naishi nao mtaa naona. So at the end of the day labda nifanye collaboration ya kwamba huyo mtu ambaye anamuita yeye aniite na mimi ili pale, lakini kwa msanii hivi nitakuwa naumiza wanangu. At the end of the day ni wote ili tupate. Lakini pia ni bunda. Kama kuna msanii yupo ambaye anaweza kumudu mchongo, anavuta waya, ni bunda tu, natua bunda langu tunaenda kupiga show Kenya mwezi.
Nimeambiwa sasa hivi kwenye hii sehemu ya burudani entertainment, kati ya ukitaja watu ambao wana mkwanja mwingi kwenye top 5, DJ Ally B upo. It's true kwamba ni mmoja sasa hivi watu ambao maisha yako yamenyooka sana.
Na kiukweli ujue maisha yanyokagi. Lakini namshukuru Mungu kwa hapa nilipofikia, watoto wanasoma vizuri, wanalala pazuri, wanapishana chooni vizuri, mama watoto chochote anachokitaka anakipata. By the way, Mama Simba nimemfungulia duka na duka la Mama Simba limekosti bunda la kutosha, anauza duka nguo za watoto. Duka liko pale Sinza Palestina, linaitwa Mama Simba Kids Collection. Na bila kusahau kabisa, as kijana ambaye mwenye malengo timilifu, ni lazima unafanya vile vitu timilifu. Vile vitu timilifu ni vile ambavyo vimekamilika kwenye engo ya familia. Familia inasoma vizuri, watoto wanasoma vizuri, mama anafanya kazi nzuri, wewe unafanya vizuri, na kwenye soko lako unafanya vizuri, na bidhaa zako zinauzika vizuri. Sijui umeelewa tajiri? Yeah.
Una watoto wangapi? Umegusia tu na watoto, so mtoto, maana watoto ni wengi. Wangapi wapo?
Mimi sasa hivi nina watoto Asumani na watoto 5.
Wote mama mmoja baba mmoja.
Na mama Simba nayo wawili, watu wengine mama tofauti.
Na wote wanasoma international school.
Actually wengine of course yes. What? Yeah.
Okay. Mbali na gari hapa ya thamani, Aristotle anaita range. Kitu gani kingine ambacho unajivunia nacho kwenye kazi yako ambayo umeifanya mpaka sasa?
BMW ipo nyumbani imepoa. Afu kuna maviwanja nini maniaje, lakini mimi haya maviwanja sina mpango wa kuyajenga tajiri.
Ndo hapo kasema bwana itabidi nimtafute Ally B azungumze na sisi wana East Africa TV. Wakati wengi tunaamini kujenga ni moja mafanikio makubwa sana kwa mtu. Wewe kama hauamini umchongo umeupisha bwana kujenga kwako yani so ipo tu yani.
Mimi naamini kujenga sio kufanikiwa. Wanaojenga asilimia kubwa wakiwa wadogo ni uoga wa maisha. Lakini ile hela ambayo unajenga ukiinvest unapiga mabunda mengi zaidi. Ukiinvest milioni 100 kwenye biashara, afu ukiinvest milioni 100 kwenye kujenga, wewe mwenyewe tu kama mtangazaji unaona ni upi ana akili. So at the end of the day kujenga ukiwa kijana ni uoga wa maisha kwa sababu unaona utafeli hapa mbele. Lakini kupanga pia sometimes kuna kupa pressure ya wewe hapo kutafuta hela zaidi. Unakuwa upo kwenye comfort zone. Ukijenga unajiona hapa kwangu unapoa nini, so issue. Lakini ukaa mwenye nyumba mara zile kero zinakufanya unakuwa na hasira kila siku ya kukimbia kutafuta hela. Kwa mimi hapa naitumia hiyo kama vile kuendelea kupiga mabunda mengi. Sitaki kujenga.
Hii ya mwisho tumalize kutokana na hali ya hewa. Wasanii sasa hivi wanakutumia sana kwenye promo za ngoma zao. Mnalipana ukishikaji tu sababu
Wako ambao wanalipa, wengine washikaji zangu. Kwa namna moja ama nyingine, unajua ile platform nimetengeneza ili nipige hela. Kwa naamini hapo mbeleni nitapiga tu mabunda. Ila kwa sasa hivi bado kuna wanangu napiga nao wana hela, kuna wengine hawana kitu, kuna wengine unakuta ana laki, ana 20,000, lakini mwisho wa siku naangalia wewe una nini? Ngoma kali? Yaani sio unapeleka kitu mjini afu kitu hamna kitu. Yeah manige.
Range plus BMW zimegharimu kama shilingi ngapi hivi gari zako hizi mbili?
Kama milioni 100 na kama milioni 180 hivi.
80. Lakini kujenga utaki tunapanga.
Sijengi. Sasa mimi unajua nikwambie kwa sababu gani? Unajua mara nyingi mimi niko kwenye gari. Ofisi kali. Yaani ni vizuri sana kuangalia ni wapi unakaa. Ukiwa kama wewe unakaa sana nyumbani, tengeneza mazingira ya nyumbani kama unafanya kazi zako nyumbani. Lakini kama kazi zako unafanya ofisini, tengeneza ofisi iwe kali. Lakini kama mara nyingi uko barabarani, mpira uwe mkali. Mnaelewa sijui?
Nakupata.
Yaani kuwa na sababu ya wewe kuwa na hicho kitu. Usiwe na kitu kwa sababu ya kufurahisha watu, no. Furahisha nafsi yako. Ndio maana mimi hapa ni kichwa kwanza kabisa. Mimi nakuwa na mipira mikali kwa sababu mimi nyumba sio michongo yangu. Lakini mipira napenda. Sasa hiyo ni mambo ya roho.
Mjomba Asumani.
Kabisa tajiri, yani roho. Kwa hiyo ukiwa unaifidi roho vizuri, unajikuta kila siku na raha tajiri. Ndio maana kila saa mimi muda wote yani I'm so happy. Ndiye manege.
Bana, huyu ni DJ Ally B, umemsikiliza. Kama una ya kuchukua chukua, kama una mengine ya kupotezea achana nayo, ila I hope umeenjoy.
Wewe kula bomu.